Mkuu wa Mkoa wa Kagera Brigedia Jenerali Marco Gaguti amemwagiza Mkurugenzi wa Manispaa ya Bukoba kuwasimamisha kazi walimu watatu ili kupisha uchunguzi iwapo walitekeleza majukumu yao kufuatia kifo cha mwanafunzi Siperius Eradius aliyekuwa anasoma Shule ya Msingi Kibeta. Wanaopaswa kusimamishwa kwa ajili ya kupisha uchunguzi huo ni Mwalimu Mkuu, Mwalimu Mkuu Msaidizi na Mratibu wa Elimu Kata, huku pia akiagiza kuvunjwa kwa kamati ya shule hiyo wakati huu wa uchunguzi. Agizo hilo amelitoa kipindi hiki familia ya marehemu Siperius aliyefariki dunia kwa madai ya kupigwa na mwalimu wake ikikubaliana na uchunguzi ambao hata hivyo haujawekwa wazi. Junior Mwemezi ana maelezo zaidi.
Ni safari ya kuelekea msibani kwao marehemu Siperius Eradius katika eneo la Kibeta mkoani hapa, ambapo mara baada ya kufika msibani nikataka kujua sababu iliyopelekea wanajamii wa Kibeta kususia mwili wa marehemu siku ya jana.
Na matakwa ya wananchi kutokana na jana majibu ambayo tulikuwa tumeyapata ya kuridhisha, ndio maana jamii ilikataa kukubaliana nayo, na sasa aliyoeleza mkuu wa mkoa yanaridhisha. Kwa jinsi hiyo tunayapokea na tunayakubali.
Katika tukio hilo ambalo liliondoa uhai wa marehemu Siperius, mdogo wake na Siperius pia aliambulia kipigo katika tukio hilo. Niko naye hapa ili kuweza kupata picha. Je, ni kitu gani ambacho kilichotokea kwa ujumla?
Mimi nilitoka nikaenda, Mwalimu Yesu alisema eti nakupiga hadi na kuua, nakuja kuchukua mzogo naenda kuzika. Mimi ikabidi nikimbie niende hadi kwa mama, nikamkuta na mama kwa Kagame.
Viongozi wa serikali wakiongozwa na mkuu wa mkoa wa Kagera wamefika pia nyumbani kwao na marehemu Siperius kwani msiba, ambapo mkuu wa mkoa wa Kagera amewatoa hofu wananchi na kusema kuwa serikali itahakikisha haki inapatikana.
Ni kwamba wote waliohusika na kusababisha kifo cha mwenzetu lazima hatua za kinidhamu za kisheria zichukuliwe dhidi yake. Ile hatua za mkondo wa sheria zitafuatwa. Kwa hiyo polisi wanaendelea na utaratibu wa kukamilisha ushahidi ili hatua za kisheria ziweze kuchukuliwa. Lakini tutahakikisha kwamba hapa shuleni maisha lazima yaende katika hali ya kawaida, nidhamu iwepo na walimu wetu wafuate taratibu. Taratibu wa kutoa adhabu kwa mwanafunzi unafahamika na mwongozo ushatolewa. Naelewana?
Ndio. Baba mlezi wa mtoto huyo aliyepoteza maisha, Mchungaji Justus Balilemwa, anaeleza kuridhishwa na jitihada za serikali ya mkoa wa Kagera katika kutafuta ukweli wa tukio hilo.
Lakini pia kushukuru uongozi wa mkoa jinsi walivyochukua hatua stahiki tangu jana, na kwa kweli na leo walipotuita asubuhi, sisi nasi tunaridhika na hatua iliyochukuliwa.
Nimefika pia katika shule ya msingi ya Kibeta iliyopo hapa katika manispaa ya Bukoba. Kikubwa nilitaka kujua hali ya shule hii kwa sasa ikoje, lakini mkuu wa shule hii amesema amepokea maagizo kutoka kwa viongozi wa juu kuwa hatakiwi kuongea na vyombo vya habari. Muda mchache mkuu wa mkoa akawasili katika shule hii ya Kibeta.
Ni vyema wale viongozi wote wanaohusika na kusimamia shule wakasimama kupisha uchunguzi, na hilo linaanza na mratibu elimu kata, mwalimu mkuu na mwalimu mkuu msaidizi.
Kutoka katika eneo la Kibeta mkoani Kagera, mimi naitwa Junior Mwemezi wa Azam News.